Kweli mtazamaji, ni masikitiko makubwa na tunatumai kwamba asasi hizo husika kama vile KWS watawajibika ili kulinda maisha ya wakazi maeneo hayo ya kaunti ya Kiambu na hususan pale Thika. Kwingineko ni kwamba mashirika ya kijamii nchini yamepongeza kubuniwa rasmi kwa hazina ya hasara na vilevile madhara, wakisema itasaidia kukabili majanga yanayosababishwa na makali mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza na mwanahabari wetu Suleiman Yeri pembezoni mwa kongamano la 28 na mabadiliko ya tabia nchi mjini Dubai, mkuu wa elimu na ushirikiano wa shirika la Action Against Hunger Dancliffe Mbura amesema kuwa licha ya hazina hiyo kutekelezwa, ni sharti mataifa yaliyoendelea yalazimishwe kutoa fedha badala ya kuchangia kikapu hicho kwa hiari.
Shukran sana Cecilia Wakesho, na tunakujia moja kwa moja kutoka hapa katika taifa hili la United Arab Emirates, hususan kutoka mji huu wa Dubai, ambapo kongamano la 28 la mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi linaendelea kufanyika likiingia siku yake ya tatu. Na hapo jana tumeweza kuona mabadiliko makubwa ama tukiona mafanikio makubwa yakifanyika, hususan kwenye ile hazina ya hasara na madhara ambayo iliweza kurasimishwa rasmi, ambapo fedha mbalimbali ama mataifa mbalimbali yaliweza kuweka ahadi ya kuweka fedha hizo ili kuweza kusaidia katika mabadiliko ya tabia nchi ama kuhimili athara ama hasara zile ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na nitakuwa nikizungumza naye Dancliffe Mbura ili kuweza kutufahamisha kwa kina hasara na madhara yamekuwa vipi, na sasa hivi kama taifa la Kenya linaposhuhudia mafuriko makubwa yanayofahamika kama El Nino ambayo yamewacha wengi bila makazi na wengine wakiwa hawana pa kuishi. Karibu sana Dancliffe, hebu tueleze mambo haya ya hasara na madhara ambayo hazina yake iliweza kubuniwa jana ama juzi itaweza kusaidia vipi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Asante sana kwa fursa hii. Ni kwamba hii ni kama loss and damage imepitishwa na ni furaha sana kwetu. Ingawa.
Na bila